Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi imeamuru kukamatwa mwendesha mashtaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kufuatia tuhuma za uongo zilizotolewa na mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi ya rais wa Russia. Nchi hiyo imetoa amri ya kukamatwa mwendesha mashtaka huyo. Serikali ya Moscow ililipiza kisasi cha hatua ya mahakama ya ICC kwa kumweka mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Karim Khan kwenye orodha ya watu wanaosakwa baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu mjini The Hague kutoa hati ya kukamatwa rais wa Russia Vladimir Putin kufuatia tuhuma za uongo zilizotolewa Karim Khan dhidi ya Putin kuhusiana na watoto waliodaiwa kutekwa nyara huko Ukraine. Mwezi Machi 2003, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa hati ya kukamatwa Rais Putin na kamishna wa haki za watoto wa Russia Maria Lvova-Belova kwa tuhuma za uongo eti kuhusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kuwahamisha kinyume cha sheria watoto na raia wengine wa Ukraine hadi Russia. Kutolewa kwa hati ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kukamatwa Putin kumeibua hisia kali kutoka Kremlin na kwa washirika wa rais wa Russia. Akitoa jibu kwa hati hiyo ya kukamatwa Rais Putin, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Taifa la Russia, alitoa wito wa kufanyika shambulizi la kombora dhidi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu huko Uholanzi. Vyacheslav Volodin, spika wa bunge la Russia Duma, pia amesema kuwa hati hiyo ni sawa na kitendo cha uvamizi dhidi ya nchi hiyo. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa nchi hiyo iko tayari kusikiliza mapendekezo ya amani yatakayowasilishwa na nchi za Afrika na za Amerika Latin, lakini hadi sasa hakuna pendekezo lililowasilishwa kwa nchi hiyo. Sergei Lavrov aidha amesema Moscow iko tayari kutathmini mapendekezo ya nchi za Kiafrika na Amerika Latini ili kumaliza migogoro nchini Ukraine na inasubiri kwa hamu kupokea mapendekezo hayo. Kauli hizi zimekuja wakati Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa Ukraine na Russia zimeelezea kuwa ziko tayari kupokea ujumbe wa amani wa viongozi wa Afrika kwa ajili ya kukomeshwa vita nchini Ukraine. Kauli hizi zimekuja wakati Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa Ukraine na Russia zimeelezea kuwa ziko tayari kupokea ujumbe wa amani wa viongozi wa Afrika kwa ajili ya kukomeshwa vita nchini Ukraine. Lavrov ambaye amesema hayo alipokuwa akimkaribisha waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Belarus Sergei Aleinik ameongeza kwa kusema, tumewajibu marafiki zetu barani Afrika na Amerika Latini kwamba tuko tayari kuzingatia mapendekezo yoyote ambayo yatatokana na nia ya kweli ya kusaidia kupatikana utulivu. Huo ndio utaratibu wa kimataifa. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alisema Jumanne wiki hii kwamba marais wa Russia na Ukraine wamekubaliana kukutana na ujumbe wa viongozi wa Afrika kujadili njia za kumaliza vita. Msemaji wa ofisi ya rais wa Ukraine alithibitisha kuwa Ramaphosa na Zelensky walikuwa na mazungumzo tarehe 13 mwezi Mei, na rais wa Afrika Kusini alimwambia mwenzake wa Ukraine kwamba anapanga kuelekea mjini Kiev na ujumbe kutoka nchi kadhaa za Afrika. Zane Dangor, mkurugenzi mkuu wa idara ya uhusiano wa kimataifa wa Afrika Kusini, amesema kuwa ujumbe wa bara la Afrika umepangwa kuelekea katika miji ya Moscow na Kiev mapema mwezi ujao wa Juni ili kujadili njia za kutatua mgogoro wa Ukraine. Akionyesha hisia zake kuhusu habari za mpango wa amani wa Afrika, waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema Moscow iko tayari kukaa na kujadili mapendekezo ya nchi za Afrika na Amerika Latini, lakini tofauti na Wachina, nchi za Afrika na Brazil hazijawasilisha mapendekezo yoyote kwa Russia hadi hivi sasa. Kwingineko, shirika la Oxfam limetangaza kuwa nchi za G7 zilizoendelea kiviwanda zinadaiwa na nchi za kusini kiasi kikubwa cha fedha kinachofikia dola trilioni 13. Taarifa hiyo ya Oxfam imetolewa muda mfupi baada ya kuanza mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi saba zilizoendelea kiviwanda maarufu kama G7 nchini Japan. Mkutano huo uliofanyika Ijumaa katika mji wa Hiroshima, Japan, unajadili masuala kadhaa ya kimataifa muhimu zaidi ikiwa ni vita vya Ukraine, kasi ya kiuchumi ya China na athari zake kwa nchi za G7 pamoja na mivutano ya kijeshi mashariki mwa Asia. Mahesabu ya kipekee yaliyofanywa na Oxfam yanaonyesha mrundikano wa ahadi ambazo hazijatekelezwa na nchi za G7 kwa ajili ya kukabiliana na hasara zilizosababishwa na uzalishaji wa hewa chafu katika nchi hizo kwa nchi za kusini. Taarifa ya Oxfam inaeleza kuwa nchi za G7 zimeshindwa kutimiza ahadi yao ya kutoa dola bilioni 100 kila mwaka hadi 2025 kusaidia nchi maskini kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Oxfam imesema uzalishaji wa hewa chafu katika nchi za G7 umesababisha hasara ya dola trilioni 8.7 katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Oxfam imetoa wito kwa serikali za nchi za G7 kufuta deni la nchi za kipato cha chini Na cha kati na kutimiza ahadi zao za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ripoti ya Oxfam imetolewa huku nchi za G7 na benki zao zikitaka nchi za kusini kulipa dola milioni 232 za madeni yao kwa siku hadi mwaka 2028, jambo linaloibua swali kwamba ni nani mdai na nani mdaiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.